EPL kama ulivyosema inarejea usiku wa leo.
VAR ya mzee wa Kaliua.
Na hapa kwenye VAR tuzungumze kidogo mambo ya EPL leo. Arsenal ugenini dhidi ya Crystal Palace. Kuna huyu bwana anaitwa Gabriel Jesus. Gabriel Jesus ataongeza kitu gani kwa Arsenal msimu huu?
Arsenal wamefanya usajili mzuri sana. Ukijaribu kutazama season mbili zilizopita, average ya umri wao imekuwa ni miaka 25. Baada ya kuondoka Alexander Lacazette na Pierre-Emerick Aubameyang, Arsenal walikuwa wanamhitaji striker ambaye atakuja kuwapa uhakika. Bukayo Saka ndiye mchezaji waliokuwa wanamtegemea. Last season kwenye performance yake alifunga magoli 12 kwenye Premier League. Sasa wanahitaji huduma ya Gabriel Jesus na hasa kwenye kutengeneza mabao. Gabriel alikuwa na wakati mzuri sana akiwa na Manchester City na hasa kwenye mechi za mwisho. Nilikuwa natazama record zake kwenye mechi 7 za Manchester City za Premier League. Alifunga magoli 6 na pasi moja ambayo imezalisha mabao. Kwa hiyo ni wastani wa kutengeneza au kufunga bao kwenye kila mechi ambayo alimaliza. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kumleta Gabriel ni kuja kuzalisha mabao kwa upande wa Arsenal, na bila shaka yote atakuja kufunga mabao, ingawa Arsenal katika miaka hivi karibuni shida kubwa kwao haijawa kufunga mabao. Waliwahi kuwa na Robin van Persie ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga mabao na Arsenal iliishia tu kumaliza kwenye nafasi ya 4. Waliwahi kuwa na Alexis Sanchez, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao, Arsenal haikwenda popote. Pierre-Emerick Aubameyang naye pia amefunga magoli mengi pale, haikusogea popote. Kwa hiyo watahitaji pia idara nyingine kwenye kiungo, kwenye ulinzi, goalkeeping, kuweza kutengeneza uwiano sahihi kwa wao kuweza kufanya vizuri msimu huu. Lakini kwa Gabriel wamepata moja kati ya washambuliaji bora na bila shaka yote ataacha alama kwenye kikosi hiki.
Jioni ya leo.